Salimiana uliweswe.
Uliweswe.
Hizo salamu za kiuni kidogo mimi sijazoea.
Umetutesa sana kwenye uliweswa.
Yeah.
Sisi kidogo ambao umri umeenda tunasalimiana uliweswe.
Sisi tunasema weswe au
Angekuwa hakika angesema uliwe na jioni isingefika.
Noma sana, noma sana. Bwana, karibuni sana kipande cha Makambako hapa eh?
Yeah, shukrani sana.
Inawezekana ikawa ni mara ya kwanza, si ndio?
Yeah, kwangu ni mara ya kwanza.
Kitu gani wakati unakuja kuna kitu gani ambacho ulikuwa unahisi Makambako vile ambavyo una expect lakini umekuta ni tofauti?
Waliniambia ni kama Uingereza, yani baridi lake, yani kwamba ni mabarafu nitakuwa nakwepa hivi pa wadada wananiambia sorry brother.
Yeah.
Unakuta kumbe baridi fulani hivi ya kishikaji tu.
Yeah. Sasa hivi of course baridi kama imeshaisha hivi au vipi?
Imeisha.
Sawa, tuna appreciate sana bana kitu ambacho AZA Boy pia wanakifanya au vipi?
Yeah, shukrani sana.
Vitu vikubwa sana vinafanyika na nini. Sasa hivi nimeona kwa mwaka ndani ya miaka kama miwili mitatu hivi comedy inakuja kwa kasi sana.
Shukrani sana.
Inaupiga mwingi sana tofauti na back in the days. Kitu gani ambacho kimebadilika inawezekana sisi hatufahamu kwenye industry?
Nahisi kitu kikubwa zaidi ni Watanzania.
Yeah.
Watanzania wamekuwa wamepatia sikio. Ujue comedy inategemea mashabiki. Sasa hizi Watanzania wamepatia sikio, lakini pia comedians wamejitahidi sana kuwa wabunifu.
Okay.
Comedians wengi wanafanya vizuri zaidi, wamekuwa wabunifu. Na kikubwa ni hiyo Watanzania kuwapatia sikio. Yeah, ndio maana imekuwa ikifanya vizuri kwa muda huu.
Nice.
Yeah.
Hii uliweso hii tokana na kitu gani ama ni lugha gani?
Hii uliweswe, kaka simama, simama mara moja, simama, siwezi kuongelea uliweswe bila kumuongelea ndugu yangu hapa, ndugu yangu hapa.
Yeah.
Bwana, tunaweza kueleza historia fupi. Hapo mimi hapo mbele nitakazia.
Mtumishi Obama.
Usinitafute, nipo ofisini. Mambo ya kizungu haya.
Oh yeah, oh yeah. Karibu sana bana.
Asante.
Alikuwa anatuambia kuhusiana na hii uliweso hii tokana na kitu gani?
Bwana Uliweswe ilivyoanza ilianza ni kiutani sana.
Yeah.
Siku moja ilikuwa moja ya kazi zetu tunaanza kufanya. Ilikuja tu kwa sababu sisi ni wabunifu ikaja, lakini mwisho wa siku nikaiona ina kitu.
Okay.
Kwa nilichofanya nikamwambia, kwa mimi nimeiona ina kitu na inaweza kafika mbali. Kwa hiyo nikamwambia Zaboi, hebu tuikazanie hii Uliweswe.
Oh yeah.
Sasa Uliweswe ilikuwa inaishia tu hapo hapo Uliweswe. Sasa unajua comedian ni comedian tu, baadaye yeye ndo akaja najibu kwamba tukimsalimia mtu Uliweswe anatakiwa ajibu weswe,
Au wa kiume inabidi ajibu weswe, ila akiwa wa kike
Okay.
unatakiwa ujibu uliwe.
yeah, kwa ilifika kwenye kabineti yetu.
Okay. Hiyo ni lugha unknown.
Hii ambayo sisi tumepitisha hapa Dula hapa.
Okay.
Chadi unaijua hiyo lugha. Wewe sio mgeni. Huyu yupo pia nani? Huyu ni mfanyakazi wangu kwenye Mpimbwe Pharmacy, wauzaji na wasambazaji wa karanga.
Okay. Yeah.
Yupo huyu kijana wangu mzuri tu.
Noma sana. Bana, kuna mtu ambaye ni shabiki mkubwa pia wa Mtumishi Obama.
Yeah.
Anataka a confirm kwamba Mtumishi Obama ndio huyo hapa.
Okay. Habari.
Salama mtumishi.
Jioni ya leo kuna moto utaenda kuwaka pale wanaita
Ni Midtown.
Midtown.
Midtown. Kwa hiyo kama uko mbali wahi chukua tiketi yako mapema. Leo naenda kugawa upako kwa kila mtu aliyofika pale. Naenda kumtabiria. Sasa hivi unajua ni mwisho, tunaelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nitafika pale nitagawa upako na kuwatabiria watu nini mafanikio ya mwaka utakaoanza.
Yeah. Okay. Basi sawa. Big time bana. Listi ni ndefu sana lakini pia time yetu inabidi tupige story na kila mmoja au vipi?
Yeah.
Yeah, TX Dullah pia yuko hapa.
Yeah.
Kwenye list ya comedians ambao wanaenda kuperform kwenye Kas Comedy Show leo jioni. Basi TX Dullah pia. Mambo vipi mzee wangu?
Bwana, kama kawaida, labda niwakumbushe tu
Yeah.
mimi ni nani.
Okay.
Kama ushawahi kumwambia binti yoyote yule unampenda akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi.
Yeah.
Huyu jamaa.
Okay. Mtu mwenyewe kadondoka Makambako
Ulikuwa mjui
Mcheshi kweli kweli.
hapo.
bwana we.
Eh.
Kwa hiyo tupo ndani ya Makambako, na leo ikatokea kwamba hujanunua tiketi, ni kutuvunjia heshima, ni kama kumwambia kipofu tutaonana.
Yeah. Okay. Live. Kwa ndani ya masaa kadhaa hivi ambayo umeshafika Makambako, kuna kitu gani ambacho umekigundua ama kimekufurahisha?
Mimi nimependa mapokezi.
Yeah.
Nimependa mapokezi, kila mtu anayetuona anaonekana anavutiwa na uwepo wetu.
Okay.
Kwa ambaye ataikosa hii burudani, unajua tumetoka mbali. Kama misomisono.
Yeah,
tumetoka mbali.
Tumewafuata Kasi Comedy. Imekaa vizuri kwa melody, sio mbaya.
Yeah.
Asante.
Kwa watajilaumu sana watakaokosa.
Okay.
Yani usipange kusimuliwa. Uzuri vituo vya tickets vimetangazwa viko vingi Kwa hiyo ni issue ya kuwahi, lakini pia ikatokea umekosa, njoo pale pale tuangalie unaingieje.
kabisa. Okay.
Yeah.
Sawa bana. So Chadi Talent pia ni kati ya wakala ambao watakuwa wanakiwasha leo kwenye Kasi Comedy Show. Kitu ambacho mimi nakipenda bana kwa mwanetu hapa, waga anaimba ujinga fulani lakini una make sense. Wewe una make sense sana.
Na ukiona una make sense kwako mjinga mwenzangu.
Karibu sana. Yeah.
Tunafanana.
Bana, karibu sana bana pande za Makambako, karibu El Olama FM.
Bana, shukrani sana.
Umejisikiaje bana kufika Makambako? Itakuwa ni mara ya kwanza pia eh?
Kujisikia bado, labda baadaye.
Baadaye baadaye hivi.
Nijiona tu niko sawa.
Oh yeah.
Kujisikia sipaka maspika yale ukianza kuchapa nini.
Mifumo fulani hivi.
Yeah.
Basi sawa. Kwa mtu ambaye pia anatusikiliza hapa anataka kujua kabisa Chadi Talent yuko up in the building. Unaweza ukatupa kidogo vile vitu vyako fulani hivi.
Unamwambia Msukuma una iPhone 14 anakuomba umpe moja. Umu nimeimba ujinga tu. Ujinga tu.
Yeah.
Umu nimeimba ujinga tu. Umeshawahi kushiba msibani mpaka ukawaza kusimama umpongeze marehemu.
Kama mnipigie makofi Mimi simzoei bwana.
Talent.
Yeah. Noma sana, noma sana. Inawezekana bana Chadi Talent ushakutana na maswali mengi sana ya watu. Mimi naonaga comment zile wanasema kwamba unauchezea sijui utajiri na nini. Talent uko nayo lakini
Kuna watu pia wanazichezea dhahabu. Ni za kwao, yani hawana cha kuzifanyia, wanazifanya hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kikubwa cha wao kukiheshimu sana, yani nishindwe kuchekeshea watu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi naona kama ni kitu cha kawaida tu, na utajiri naweza nikaupata hata kwa kufanya huu ujinga.
Okay. Haina noma bana. Big time sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho wakitegemea sasa leo watu wa Makambako hapa, mashabiki wa Chadi Talent?
Hapa mashabiki wategemee tu vitu vikubwa na vile vile ambavyo yani ubunifu ule ule ambao wamezoea kuona tukiwa da, sasa ubunifu umefika nyumbani.
Oh yeah.
Yani kama ni issue ya mapishi leo tunakupikia ukiwa nyumbani kwako.
Okay.
Kwa hiyo tuko hapa watu noma wote, TX, AZA Boy, Mzee Kimjamaa, Obama, wote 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 tunahakikisha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo watu wafike mapema tufanye jambo ambalo.
Haina noma bana. Kim Jamaa pia, Kim Jamaa yuko hapa au vipi? Bana, kama kaa.
Kama kawa vipi?
Uko fresh?
Uko fresh.
Hivi kwa nini Kim Jamaa? Yaani ilikuwaje kwa mara ya kwanza ikawa ni Kim Jamaa?
Kim Jamaa hapo kuna majina matatu. Kuna Kim ambayo hiyo sio Kim ya nani ya South Korea.
Yeah.
Hiyo ni Kimario.
Okay. Imefupishwa hapo.
Imefupishwa. Alafu inakuja JA hapo. JA ni Justin, jina langu la ubatizo.
Okay.
Alafu inamalizia MA hapo. Hiyo MA ni mama ndo anayesupport harakati zangu.
Okay. Noma sana. Bana, karibu sana au vipi? Baadaye hivi kwanza tunataka punchline kidogo, mtu shabiki ambaye ni shabiki sana wa Kim Jamaa ambaye anakusikiliza time hii hapa kwenye The Big Cabin.
Wewe mwambie tu stories za Kaka Majidi zitakuwepo.
Stories za Kaka Majid.
Yeah.
Okay. Big time, big time. Bana, mwanetu mwingine hapa ambaye tunaweza tukapiga naye story fast fast au vipi eh? Matabe pia, Matabe yuko hapo. Bana, ni aje?
Kama kaa.
Ni shwari eh?
Shwari kabisa.
Hivi kwa mtu ambaye unajua kuna watu pia mashabiki zako sasa hivi wanakusikiliza kupitia hizo digital platforms ambazo wewe una upload vitu vyako huko, si ndio eh? Hebu muonyeshe kitu sasa hapa.
Kikubwa tu kuambia kwamba watu wa Makambako waje, na kiukweli nimekoma kufika Makambako. Nilijua Makambako ni kama damu muda wote joto, nikaacha sweta, nimekoma.
Ningewaambia ila nikiwaambia mtayazagaza.
Yeah.
Niwaambie tu waje kwenye show, watacheka sana, watafurahi.
Okay. Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Mwanetu mwingine tena ambaye anaweza akasogea kwenye microphone, si ndio?
Yeah.
Mshikaji wetu hapo.
Yep.
Kama kawa.
Kama kawa ise.
Okay. Hapo ndo tunaenda kama nani?
Mimi naitwa Sasuni Master Voice, wengine wanapenda kuniita aka Yesu wa Mbeya.
Yeah. Ah, Yesu wa Mbeya.
Yep.
Ah, kwa hiyo kuna vitu fulani hivyo unapiga kama Jesus kabisa.
Yeah, huwa naigiza ndio.
Okay. Tuweza tukafanya kitu hapo kidogo.
Tukafanya kidogo tunafanya. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Heri ninyi mtakaocheka sasa, kwa maana mtasahau madeni yote ya vikoba. Lakini baada ya show kuisha mtaendelea kudaiwa.
Okay. Ah, noma sana.
Yep.
Big time sana bana. Kutokea Green City Mbeya pale au vipi?
Yeah, Green City Mbeya, yeah.
Okay. Sawa bana. Mwanetu mwingine au? Si tunajua kijiji ni kikubwa sana lakini kila mtu ana shabiki yake. Mambo vipi mshikaji wangu?
Kama da.
Bana fresh.
Ni unyama kabisa.
Okay. Hapo tunaenda kama nani mshikaji wangu?
Mimi naitwa Mankago.
Mankazo.
Yeah, Mankago, Kago.
Mankago. Okay, Mankago. Okay, sawa. Wanetu pia kuna mashabiki zako pia Mankago kutokea Green City eh?
Yeah, Green City moja Mbeya town.
Okay. Sawa, hebu tupe punchline kidogo. Baadaye baadaye hivi watu wakae tayari.
Mimi wafike tu waambieni kwamba man from Chicago nearby St. Louis Singapore, mtoto mdogo mwenye kichwa bila nywele ila ubongo mnene nipo. Wafike bila ukosa.
Mankago.
Yeah.
Bana sawa sawa.
Pamoja.
Haina noma. Mwanetu wa kubless mic hapo tumalizane nao au vipi? Kama kawa.
Kama kawa.
Karibu sana mshikaji wangu.
Sana hicho.
Yeah.
Naam.
Hapo
Kwa majina naitwa Jonene kutoka Morogoro.
Moro Town.
Ya Moro Town. Ya.
Kitu gani sasa baadaye baadaye hivi washikaji zetu wategemee pale kwenye stage?
Cha kutegemea kwenye stage hii tunaenda kujizalilisha. Kubwa watokee waone tunavyojizalilisha kwa sababu ndo kazi tulioichagua na hatuna namna.
Okay.
Na kiukweli sina cha kusema, labda tu niwashukuru wana Njombe watokee na wana Makambako pia watokee.
Yeah.
Na kwa kumalizia zaidi nisiongee sana.
Yeah.
Mungu awabariki sana. Labda kwa kuwapongeza zaidi nichukue nafasi hii pia kuishukuru hii platform. Mungu awabariki sana.
Kabisa eh? El Olama FM.
Sina cha kusema.
Shukran sana mzao, shukran sana. Big time. Sawa sawa. Tumalizana na mwanetu. Mambo vipi man?
Ah, shwari, inakuwaje?
Yeah, bana kama kaa. Hapo tunaenda kama nani?
Mr. Miles.
Mr. Miles.
Yep.
Okay, ni kutokea wapi tena?
Ah, hii imetoka pande za Mbeya.
Green City.
Yep.
Unajua Green City kuna comedians wengi sana pale.
Yeah, sana sana.
Hivi sababu inakuwaga ni nini? Comedians kuwa wengi sana wanatokea Mbeya sasa hivi.
Pale ujinga ni mwingi.
Okay. Waisa wako na ujinga mwingi.
Ujinga ni mwingi sana.
Ah.
Hata kama yeye anaweza kawa anahisi sio ujinga, ila ule pia ni ujinga watu wengine wakiuona, kwa ndo maana.
Okay. Basi sawa. Baadaye baadaye hivi list ni ndefu sana. Midtown pale saa 1 jioni, si ndio eh? Kuna mshikaji wetu ambaye hajaongea chochote kabisa hapa. Okay, karibu sana.
Shukran, shukran sana. Hapa si comedian bali ni event coordinator.
Okay.
Shughuli nzima wasanii kufika hapa imesimamiwa na Tom, mtoto wa nyumbani.
Yeah.
Yeah, promoter Pablo.
Okay. Ah, okay.
Okay.
Nilikuwa nafuatilia zile comment.
Okay.
Watu walikuwa wanasema kwamba hawaji kina Zaboy, kina TX DULLAH hawaji. Zilikuwa zinatokana na kitu gani?
Zinatokana na show kubwa inayoenda kufanyika kesho.
Watu walikuwa hawaamini.
Yeah, alikuwa hawaamini.
Yeah.
Pia napenda tu kuwaaminisha kuwa wasanii wamefika, wapo ndani ya Makambako na mtoto wa nyumbani kafanikisha watoto wa Dar kufika.
Okay. Basi sawa.
Yeah.
Kuna chochote ambacho unaweza ukatuambia kabla ya baadaye baadaye hivi kwenye Kas Comedy Show?
Kikubwa watu wafike mapema, wafike katika vituo vya ticket, wachukue kwamba tunaenda kuua show.
Mauaji yanaenda kufanyika.
Unyama ni mkubwa sana maana A-list Ni wengi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Basi sawa, shukran sana kwa time yenu, au vipi?